Habari za wakati huu mtazamaji wa Daily News Digital. Na kama wewe ni mtumiaji wa mawasiliano kupitia mfumo wa WhatsApp, basi hii inakuhusu. Taarifa ni kwamba wamiliki wa mfumo wa mawasiliano wa WhatsApp wameanza operesheni ya kufunga akaunti za baadhi ya watumiaji wake kutokana na kinachodaiwa kuwa ni kukiuka masharti na matakwa ya mtandao huo. Kuna taarifa kwamba baadhi ya watumiaji walioathirika ni pamoja na wanaotumia WhatsApp zisizo katika mfumo rasmi wa upakuaji, hasa kwa simu za Android kwa maana ya Play Store. Moja ya matoleo yanayopendwa na wengi kama WhatsApp GB na WhatsApp Plus yametajwa kuwa katika hatari ya kufutwa. Kwa kuzingatia operesheni hiyo, endapo utapokea ujumbe wowote kwenye akaunti yako ya WhatsApp ukiwa umeandikwa kuwa akaunti yako imefungwa kwa muda, unahitaji kupakua app halisi iliyopo kwenye Play Store kwa watumiaji wa Android na App Store kwa watumiaji wa iPhone. WhatsApp imekuwa ikifanya uboreshaji wa masharti na vigezo mara kadhaa kwa watumiaji wake kama vile kuripoti uhalifu, idadi ya ukomo wa wanakikundi na kutoa mamlaka kadhaa kwa wasimamizi wa makundi, yani maadmini, kuwaondoa au kutowapa uwezo kuandika chochote wanachama wa vikundi ili kuhakikisha mtandao huo unakuwa salama na rafiki kwa watumiaji wake. Mfumo wa mawasiliano wa WhatsApp ulianzishwa mwaka 2013, hadi sasa una watumiaji wapatao bilioni 1.5. Ni mfumo unaoongozwa kwa idadi ya watumiaji ukifuatiwa na Messenger, Facebook na Instagram. Kumbuka tu mifumo yote hii inamilikiwa na mtu mmoja, Mark Zuckerberg. Endelea kuwa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa habari mbalimbali. Lakini pia pita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo kwa habari mbalimbali pamoja na matukio tunakuwekea huko. Usiache kupakua application ya TSN ili uweze kusoma magazeti, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo. Na hakikisha pia usiache kusubscribe hii leo ili uwe wa kwanza kupata video na taarifa mbalimbali hapa hapa kwenye chaneli yetu hii ya Daily News Digital.